Karibu katika kipindi cha Utalii Popote. Leo tupo ndani ya kijiji cha Shishitony wilayani Arumeru mkoani Arusha. Tuko hapa kushuhudia kusimikwa kwa baba mlezi wa rika.
Ni siku rasmi ambayo watoto wa rika la Ulutuwati wanaenda kwa baba yao mlezi. Rika letu huwa linachaguliwa baada ya miaka 15.
Utamaduni huu ni muhimu sana kwa kabila la Wameru.
Tunapotaka kwenda kwa baba tuliyemteua, kuna kitu kinaitwa pombe, lakini kwa sasa hivi wanatumia soda, wanapeleka kwa yule baba, wanaonyesha kwamba leo ndio siku rasmi, huyu ndiye atakuwa baba wa watoto wetu.
Utamaduni uliosimika mizizi na kupewa heshima ya kipekee.
Namwitsane varo noni ngonu wa tashangu chimba cha anirianshili weru ande kwa kunumuriwu chimba chela vana veru.
Jina la kijiji hiki Shishitony limetokana na mti huu.
Jina linatokana na miti ya asili ambayo kwa Kimeru inaitwa shishito.
Mchakato mzima ulikuwaje mpaka mkaja na jina Shishitony?
Asipokuwa tunafanya utafiti kwamba je, eneo letu tulitambulisheje kwa kutumia mimea asili iliyoko huku au milima au chemchemi za maji. Basi ukakuta kuna miti mikubwa ambayo iko hapa ambayo jina lake ni shishito.
Shishito.
Basi tukakubaliana kwamba iitwe Shishitony. Kwa hiyo shishito tumeongeza n pale ny ikawa Shishitony.
Ikawa Shishitony.
Mimi baada ya kumaliza darasa la 8 nilipangwa kwenda ualimu.
Sawa sawa.
Basi sasa mimi nimerudi ni mwalimu. Nikaona ngoja nifungue na shule. Wananchi nao wamepokea. Kweli tufungue shule kwetu sasa. Na kanisa tufungue. Sasa kafungua vyote kwa pamoja. Mimi nikawa kiongozi wa kwanza, nikahubiri injili hapa. Jumapili naingiza ibada, Jumatatu mpaka Ijumaa naingiza darasa. Mwaka 1969 mwezi Mei ndio jina lilianza rasmi kanisa la Shishitony, shule ya Shishitony, na sasa maendeleo yameendelea kukua, tuna shule ya sekondari Shishitony.
Mwalimu Ngure mwinjilisti, lakini ni mwanzilishi wa maendeleo ya kijiji hichi cha Shishitony ambayo kimetokana na jina la miti ya mishishito.
Karibuni Shishitony, Shishitony nando anuru, are mazingira manuru.
Tanzania tuna makabila zaidi ya 120. Wameru ni moja ya kabila linalodumisha mila, desturi na tamaduni zao. Kila baada ya miaka 10 hadi 15 hufanyika sherehe kubwa za rika, ambapo husimikwa kiongozi wa rika anayejulikana kama baba mlezi au mshili. Ili baba mlezi aweze kusimikwa ni lazima achaguliwe na rika husika.
Vigezo tunavyovitumia sisi kumchagua mshili, sisi tumekaa zaidi ya miezi 3 tukiwa porini, tukiwa tuna select watu. Sio kwamba tunaenda direct kwa mtu kwamba ni fulani, hapana. Sisi tunachagua watu zaidi ya 10, alafu anatolewa mmoja baada ya mwingine mpaka anakuja kufikia huku kwa sifa ambazo zinazoonekana. Kwanza hatumii pombe, pili sio mgomvi, tatu ni msikivu, pia ni mkarimu. Tunaona akipewa watu anaweza akaongoza, sababu watu huwa kila mtu ana akili zake na watu ni tofauti.
Tamaduni zetu sio tu zinalinda heshima yetu, bali zinaongeza thamani ya maisha yetu. Katika sherehe hizi chakula maalumu hupikwa na kila mshiriki atashiriki karamu hii. Ng'ombe huchinjwa kwa ajili ya heshima ya kumsimika baba mlezi wa rika hili. Mzee Matayo.
Sisi tabia zetu za Wameru tunarisi marika. Rika likipita likisha kwenda uzeeni, tunakusa rika lingine ambalo ni sawa na wanajeshi ambao wanamiliki maeneo ya kwao kwa ajili ya ulinzi. Na siku ya kumsimika mshili baba mlezi, huwa lazima tufanye tendo la ng'ombe wadume kumchinjia ule ambao tunamsimika, maana tunapeleka kile chakula ndani ya boma ili kila mmoja ashiriki kwa tendo la furaha.
Na ili kuizimisha sherehe hizi, ni vyakula gani ambavyo vinapikwa?
Tunapiga vyakula vya asili kama loshoro, chakula cha Wameru. Tunachinja ng'ombe wa dume kwa ajili ya ule tunayemsindika ni mwanaume.
Nyama naona zimetengenezwa kwa makundi. Kuna utaratibu wowote wa ulaji wa nyama hii?
Kuna utaratibu. Nyama hii ni kwa ajili ya heshima ya washili. Washili wote wa marika yote wanashiriki nyama kwa ajili ya tendo la mshili mmoja aliyoteuliwa. Inaitwa ni mgongo wa washili.
Na kwa ng'ombe inatoka sehemu gani?
Inatoka mgongoni kwa ng'ombe.
Ni nyama ya
mgongo. Hii ni nyama ambayo ni figo. Ni heshima ya kuwapa washili, maana wakati wanakaa wakiongea na vijana huwa wanachoka sana kwenye sehemu za kiuno, yani ni heshima yao.
Okay.
Yeah. Ili ni ini kwa Kimeru tuanga irima la washili.
Irima.
Irima la washili.
Ni kipande kidogo sana lakini kina heshima yake. Hii ni nyama ya kwanza kutajwa kwenye mnyama kwetu. Hii kwa Kiswahili hatuna jina lake, ila kwa Kimeru tunaita nguvesi.
Nguwesi.
Nguvesi ina maana ni mfupa kati ya mifupa, ni kwenye nyonga, kwenye paja.
Sehemu za nyonga. Na hii anatakiwa kula nani?
Anatakiwa tumpe mama heshima.
Hii ni heshima kwa ajili ya kina mama.
Hii nyama tunawapa vijana. Kwa nini tunawapa hii sehemu? Ng'ombe wakiibiwa, anayekula mguu lazima afate ng'ombe sikiibiwa, ambayo ni amini amekabidhiwa ng'ombe alinde ng'ombe.
Ni kama amini sasa.
Ndio sababu ya kumpa mguu ni kwa ajili ya kulinda ng'ombe na mali zote za nchi, maana yeye ni mwanajeshi tuliyemteua. Wanakula hii wote hata kama wako 1000.
Kidogo kidogo kila mtu apate.
Lazima wataonja. Hii nyama tunapoiandaa, tunaiandaa kwa sababu ya mtu mmoja, lakini baada ya kuikaonyesha kila kipande, tuna maana kwamba kila kipande kina mlengwa, ambao lengo kila rika hata ilikipata kinyango, lakini tayari hitimisho limetimishika kwamba wote wameshiriki.
Huu ndo mgawanyo wa nyama ulioandaliwa kwa heshima ya sherehe ya kumsimika baba mlezi wa rika la Lutuwati. Sherehe za kumsimika Mshili huanza kwa maandamano ya furaha. Wanawake na wanaume huimba na kucheza, wakitembea kwa zaidi ya kilomita 1 kuelekea nyumbani kwa Mshili anayesimikwa.
Kaka Elinami, karibu sana.
Yes, asante sana.
Unajivunia nini kuwa mwanakijiji wa kijiji cha Shishitoni?
Kwa kweli najivunia sana kwa sababu ni kijiji kizuri, kina mandhari nzuri. Ninawakaribisha sana kijiji hiki ambacho ni cha Shishitoni, kina vitongoji vinne na kila kitongoji kina fursa.
Kuna fursa zipi za kiuchumi?
Tunamshukuru Mungu kwamba kila kitongoji kina fursa. Kijiji cha Shishitoni kimezungukwa na mabwawa mengi. Kwa hiyo kila kitongoji kimepata bahati au neema ya kuwa na mabwawa. Na yale mabwawa kuna samaki. Vijana wamepata fursa pale, wanavua samaki, wanapata pesa.
Unawaambiaje Watanzania wenzako na kuwakaribisha katika kijiji chenu cha Shishitoni?
Kijiji chinuru, chore findo finuru, chore nruwa shinuru, chore mabata manuru, chore wandu wanuru, wandu weshi Iringa rukalulo Shitoi. Kijiji chetu ni kizuri, kina vitu vingi vizuri, kina miti mizuri ya asili, yani ni kizuri kwa ujumla. Karibuni sana.
Asante sana. Anasema kijiji cha Shishitoni ni kinuru na kijiji hichi kinapatikana katikati ya hifadhi ya taifa ya Kilimanjaro na hifadhi ya taifa ya Arusha. Ni sehemu nzuri sana kama mwenyeji wetu alivyotuelezea.
Shughuli ya leo inahusiana na mila na jadi za Wameru. Mshili kama huyu ambaye ni mlezi wa watoto wetu.
Ni kuanzia umri gani mpaka umri gani?
Watoto tunaweza kuanzia umri wa miaka 15, 16, wengine wameshafikia mpaka miaka 40 sasa hivi. Lakini walianza kuchaguliwa wakiwa wadogo, wakakusanywa na kwanza na baba zao. Sasa leo mahali walikofikia tayari hao ni vijana walishakabidhiwa nchi, ndio walinzi wa Meru, rika la Ulutuwati.
Nini ambacho kinathibitisha kwamba Mshili au baba mlezi wa leo amesimikwa tayari?
Yaani cha kwanza kabisa ni fimbo kama hii.
Ake kongo yondo sileleya na ken boni shili tarare kinana she kijakireni. Manyata
Sasa wale washili ndio wanaipitia, wanaitemea, imekuwa imebarikiwa. Anakabidhiwa kitu kilichobarikiwa.
we warna kulusha.
Tunachukua fimbo na umma unaouona umekuja kwenye hii sherehe, Kwa hiyo anasimikwa rasmi, anaipokea, anazungumziwa namna ya kulinda,
Sala lio na wandu waasi kovanga ungama kwende kwawanga ochio kwende.
ya kupokea wageni, ya kutunza, yani jamii zote kuanzia yatima, wajane na watu wengine wengi wa namna ile, anaopokea na wasiwe kinyaa mbele yake.
Iwore salalia na wana uokwendi eka mashere.
Mshili husimikwa rasmi kwa kupokea fimbo maalum kama alama ya mamlaka na uwajibikaji wa kuongoza rika lake kwa maisha yake yote. Hii ni nafasi ya heshima isiyopitishwa kwa mtu mwingine.
Majukumu yake ni kufanya kazi. Kwa mfano kama umeona Washili walivyokuja hapa leo, na yeye kuna uwezekano wa kwenda kufanya kazi kama niliyoifanya mimi. Alafu pia lazima awe yuko Bennett na hawa vijana kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kisawasawa, aidha kwenye mambo ya wizi, mambo sijui ya nini, yeye yuko na mshili wa vijana, kwa hiyo anaongozana nao mahali wanakotaka kupotoka, anawarudisha.
Katika suala zima la maadili na ulinzi likoje?
Hatutaki kijana atakaye labda kwa mfano kutukana wazazi, amekunywa pombe zake akapita hapo anatukana au anagombana na mtu yeyote. Hatutaki vijana kama wale. Ndio tunasema wale wakikamatika wanashughulikiwa kwa 70. Tunayo 70.
Ukisema kushughulikiwa kwa 70, hiyo 70 ni nini?
Ni fimbo, anachukuliwa na mshili na kamati yake, anapelekwa, analishwa 70. Kama afikishi zile fimbo 70, anakopeshwa aidha 20 kwa 20 mpaka amalize 70 yake.
Ukisema anakopeshwa,
Kuweka maadili sawa, maana yake inawezekana asifikishe kwa pamoja kulingana na afya yake.
kama kijana ana adhabu ya fimbo 70, anaweza chapwe zote au sichapwe zote kulingana na afya.
Na afya yake. Swala lingine ni hivi, unakuta kijana anavaa suruali sijui ni chupa kabisa, lakini pia unakuta anaiteremsha hapa, yani sehemu za nani ziko uchi. Huo sio utu wala sio maadili ya kwetu. Kwa hiyo hao wanatakiwa pia nao washughulikiwe na wawekwe 70 ili wavae suruali kama nilivyovaa, nimefunga mimi iko vizuri kiunoni mwangu, hata nikiinama haina shida. Na mambo na wanawake pia ni hivyo. Lakini kulingana na masuala ya imani watu wengine hawanywi pombe. Kwa hiyo sherehe tunaifanya ya pamoja, hata kama ni ng'ombe anachinjwa tunamuita Muislamu analalisha, tunakula chakula kwa pamoja. Kwa hiyo tunashirikiana yale mafiga matatu. Ndio maana tukimchapa mtu akienda serikalini, serikali wako tayari na sisi kutusaidia. Anamuuliza umechapiwa nini, umefanya nini? Sasa akieleza mshila, akija akathibitisha, basi yule pia anahukumiwa na wako ndani siku 30 mpaka na anapata adhabu mara mbili.
Anapata adhabu maradufu.
Ndivyo maana ya kushirikiana.
Wameru ni moja ya kabila ambalo linaheshimu na kutunza mila na tamaduni zao.
Amukulolikie nawe shiriko ngako nshili tena kujali miafu.
Familia hii iliyopewa heshima ya kuliongoza rika la Ulutuwati inapewa nasaha na zawadi.
Ndugu yangu Mbise, ili kundi la sasa hivi mtu anayeliongoza ni yule anayemshika Mungu, utaweza kuwafikisha.
Kama hiyo ndo warevinyalo warevinya kite koma wanzuri sedwe paka kwa mwitenga da kongo mbana na telefoni ya na mviro bana mbiwali kesha ile vibungu wo nchukurusio kake mradi kutafuja ndu ifu anakutaka bia ndu kwa fura dandi kikwe chabuba kana na kendo jo eka.
Hii ni heshima ya kipekee iliyotolewa kwa familia ya baba mlezi Mshili aliyesimikwa leo, na hii inathibitisha thamani ya tamaduni zetu kwa jamii.
Tembelea vijiji vyetu vya Tanzania ambavyo vimejaa urithi wa asili na sherehe za kitamaduni kama hizi. Utalii popote, fahari ya nchi yetu.
Tanzania tumebarikiwa makabila zaidi ya 120 yenye tamaduni za kuvutia. Tumebarikiwa hifadhi, milima na mabonde, mambo kale, miji na misitu, maporomoko ya maji na fukwe za kupendeza.
Unaweza kutembelea vivutio vyote hivi kwa kutenga fedha kwa ajili ya usafiri, tozo, chakula, malazi kama itakulazimu kulala.
Ili kufahamu vivutio vyote hivi na jinsi ya kuvitembelea,
Usiache kutazama Tanzania Safari Channel.
Utalii Popote, fahari ya nchi yetu.
Mambo yote ni
Tanzania Safari Channel kila Ijumaa saa 3 kamili usiku, Jumapili saa 7:30 mchana na Jumatano saa 12:30 jioni.
Hello global community, I'm Milena and I'm from Germany. It's my first time to be in Tanzania. I'm really happy that I have the chance to explore and to experience the magic of Tarangire National Park.
The Tarangire Park is just absolutely fabulous. Early morning, the sun is beautiful. The wildlife is unbelievable. The massive trees are just iconic. I just can't say enough about this environment. It's just really way more than I had expected in Tanzania. It's just spectacular.
There are also big animals that are very attractive, which I have never seen before. And it was really exciting to see a lion. It was the first time that I saw baby lions in the wilderness. But really there is more to this park than just the big five, than just the big things. It's about the small birds, it's about the small interactions, it's about the experience that I get here, which I will never forget.
We're here for the bird wildlife, and I am just amazed at how many birds we've been photographing. We've probably photographed over 50 different varieties of birds, and it is amazing. In our human life, it's the ladies that get all dressed up to attract the men. In wildlife, it's the boys who put on all the lipstick and all the makeup to attract the girls.
Even as a young boy, I used to be fascinated by the different colors of birds. And then as I started getting older, I realized that there's just so many varieties in the world. So we started doing some traveling. Tarangire, it is truly special because there's such open savanna. You can really see the birds. Truly magical.
It's just beautiful. The sound of the birds, it's the silence, it's the peacefulness. And it was really exciting to see a giraffe.
Welcome people from all around the world to Tarangire National Park.
I dreamed about this place since I was a child.
It's amazing place you have to visit definitely because there is too many things to see.
It is called the home of elephants.
You can be so close to elephants. It's amazing when you see the photos on internet, it's nothing comparable. When you are here, it's better than in the photos.
It's the best place to be if you want to see
animals like super close, from lions to zebras, So you have like hundreds and millions of animals across you.
giraffe.
Also, the vegetation is amazing. We have here baobabs and acacia trees, which are really, really amazing.
The Tarangire Park is just absolutely fabulous. I would recommend anybody in the world
to come here with curiosity, with an open heart and open mind, to explore and experience the details, the magic of this park. Enjoy.